Haji Manara ambaye ni msemaji wa Yanga kwa sasa, mapema kabisa amevamiwa na mashabiki wenye hasira kali, huku akimshushia mapovu mazito mara tu baada ya kushare kwenye Instagram page yake picha kadha wa kadha zikimwonyesha akiwa na familia yake, yani yeye binti yake mkubwa kabisa pamoja na mama yake na Haji Manara. Hivi ushawahi kufahamu kwamba Manara ana mtoto mkubwa makamu ya kina Paula Sonia ambaye sasa hivi anaenda kusoma chuo, yani makamu ya wale wanafunzi wa chuo, kwa maana anaenda kuanza mwaka wa kwanza. Hizo picha amezishare akiwa airport, huku akiambatanisha na ujumbe mzito, ujumbe wa masikitiko juu ya kuachana na huyo binti yake ambaye anadai kwamba ameishi naye muda mrefu sana. Sasa akiondoka, je, atabaki na nani? Wale wenye hasira kali wakaanza bana kumvamia huko kwenye Instagram. Of course, kitu ambacho amekifanya Manara ni kumuhusu huyo binti, anaeleza kwamba anaenda zake kusoma kule nchini Istanbul, Uturuki. Hapo ndipo shida ilipoanza, tunasema do, kwa hiyo ukaona bora uweze kumkutanisha na Paula kule, ukaona bora uweze ukampatie Paula mswahili mwenzie, maana umeona anapata shida sana, maana kule kuna Wachina kuna nini na kadhalika. Kwa hiyo ngoja kwanza tuone, je, huyu binti ataenda kusoma chuo kimoja na Paula kwa sababu Paula yuko kule Uturuki ama ni vipi? Lakini ishu kubwa imekuwaje mpaka nimeeleza kwamba watu wamemshushia mapovu mazito? Ni mara tu baada ya kuandika huo ujumbe ambao ni design fulani hivi anaonyesha kusikitishwa ama masikitisho na masikitiko makubwa ama kuumia kwa huyo binti yake kuondoka kwenda kusoma chuo, ilhali ni mtu ambaye amemzoea sana. We can you imagine, ukiachana tu na Manara katika maisha ya kawaida, kuna ile hali fulani ya kumzoea mtu kiasi cha kwamba hata akiondoka unahisi upweke sana, especially huyo ni mtoto wake kabisa ambaye anadai kwamba ameishi naye muda mrefu, na hata wageni wakija pale akawatagi baadhi ya mastaa wa kike wakienda pale, huyo binti ndiye ambaye anakuwa anawapokea kwa bashasha, anakuwa anawapokea kwa tabasamu na kicheko, huku akiwaandalia vyakula na vinywaji. Sasa hapo ndipo gumzo ilipoanza kwamba inakuwaje unasema binti yako alikuwa anawapokea wageni, vipi kuhusu mke wako ambaye siku za hivi karibuni ama miezi michache iliyopita hapa kulikuwa na ndoa bab kubwa, ukatumalizia mabando letu ili mradi tu kuweza kuifuatilia ndoa yako. Na vipi kuhusiana na ile michango na zawadi tulizo kuchangia na kukutunza wewe Manara ili harusi yako iweze kufana, mke wako leo hii yuko wapi? Na maana umeachana na mke wako. Of course habari za Manara kuachana na mke wake si story mpya. Mara nyingi sana kumekuwa na hizo tetesi, japokuwa yeye mwenyewe hajaweka bayana ama hajaweka wazi hilo jambo. Na mara ya mwisho kuwa na mke wake kwenye press ilikuwa ni press ile ambayo alikuwa anamwaga cheche ama anatoa mambo yake yote kuhusiana na Simba na kadhalika. Kulikuwa na press fulani hivi alivyokuwa anaaga rasmi ama kujiuzuru rasmi ama kutokufanya kazi ndani ya Simba rasmi. Alikuwa pale na mke wake. Sasa watu walikuwa wanazungumza sana mengi sana ambayo wamekuwa wakiyazungumza watu, na hata siku za hivi karibuni Manara amekuwa akijiachia sana na Wema Sepetu. Kuna ile posti ambayo alikuwa anamuonyesha Wema Sepetu akiwa na Manara, akasema jamani, ina maana kwa kuwa mke wako hayupo ndo unafanya hayo mambo ya ajabu. Laiti kama mke wako angekuwepo usingeweka heshima. Unadhani mke wako akikuona unafanya hivyo itakuwaje? Kwa hiyo huenda ni dhahiri kabisa Manara ameachana na mke wake kutokana na hiki kitu ambacho amekiandika. Na ukiachana na hivyo, kwenye upande wa comments pia watu wengi sana wamemwambia sasa kuna haja gani ya wewe, ni sawa unaumia mtoto wako anaondoka, sasa kulikuwa na haja gani ya wewe kutupostia mapicha ukiwa unalia kama sio kutafuta kiki ni vipi? Kwamba kabisa unachukua simu unampa mtu nipige picha nikiwa natoa machozi. Manara, mambo gani haya? Ni kwa vile tu watu wamemzoea Manara ni mtu wa kiki, kwa hiyo hata kama likiwa jambo serious watu wengi tu kwamba watafikiria kwamba ni kiki. Lakini kitu hapa ambacho hata mimi nimeshangaa, sikuwahi kuwaza ama kufahamu kwamba Manara ana binti mkubwa kiasi hiki ambaye sasa anaenda kusoma kule nchini Uturuki ambako yupo Paula. Na hapa airport picha inamuonyesha akiwepo Manara, mama yake na Haji Manara pamoja na binti yake anaitwa Hamida. Ujumbe unasomeka hivi: alfajiri ya leo ilikuwa ni time ngumu zaidi kwangu wakati nikimsindikiza airport binti yangu Hamida aliyeongozana na mama yangu akielekea Istanbul, Uturuki, ambapo mwanangu huyo wa kwanza anaenda kuanza masomo yake ya chuo kikuu. Ukiacha nyakati mnazokuwa safarini, maisha yangu yote Nimekuwa maisha yangu yote nimeishi na Hamida wangu popote pale nilipoishi. Sijui itakuwa vipi maisha bila mtu niliyeishi naye kwa miaka yote 18. Dada zangu mnaokuja nyumbani kwa mara kwa mara, Zamaradi, Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, Batuli, Mona Lisa na wengineo. Nimekuza lakini nimeumia. Nani atawahudumia juice na maji? Nani atawakaribisha nyumbani wageni wangu kwa smile nzuri yenye bashasha na furaha? Hakika nimepigwa na chuma cha utosi. Nimemzoea mno mwanangu huyu wa kwanza, cause walau wengine for sometimes wanakuwa boarding school au kwa mama yangu. Huyu nipo naye mwenyewe always. Okay, kwangu ni kuendelea kumwombea dua ili aweze kufikia malengo yake inshallah. Nitakumiss my lovely daughter, na chozi langu la airport ni ishara ya kukutaka ukasome uje kurusha ndege kipenzi changu. Allah barik habit. Jamani, mtanisamehe kama nimekosea hapa, maana hiki ni Kiislamu alafu na mimi si mtaalamu sana wa mambo haya. Lakini Haji Manara, hope umemsikia namna ambavyo ameandika. Ni binti yake ambaye amemzoea. Na of course alikuwa anatoa machozi ambayo watu wengine wameyatafsiri kama tu ni maigizo, wakati ni kipindi. Hakuna kipindi kigumu kama kusema bye kwa mtu ambaye umemzoea, iwe ni kifo, iwe ni maisha tu ya kawaida. Japo kuna wengine ambao kwenye comment wanasema sasa kama ulikuwa unajua utamisi, kwa nini umempeleka Uturuki? Kwa nini usingempeleka UDSM, UDOM, popote pale ambapo ungeweza kusoma? Lakini hapa naona kabisa amezungumza kwa habari ya kurusha ndege, kwamba asome kwa bidii aje kurusha ndege. Kwa hiyo huyu labda anaenda kusomea upilot jamani, na vyuo vingi vya kurusha ndege hizo huwa ni huko nje. Sasa binti yake huyo ameenda huko Isabel kusoma mambo ya upilot, mambo ya urubani, mambo ni moto kweli kweli. Lakini issue nzima ndo hiyo hapa, amekuwa akieleza namna ambavyo inakuwa ngumu sana kumwaga mtoto wake, japokuwa amekuza, lakini pia ni katika harakati za kufanikisha ndoto za binti yake, kwa hiyo haina budi. Na hilo swala la kulia jamani, mbona hata Paula that day airport pale alivyosindikizwa na mama yake ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake pia. Alikuwa akitoa machozi kwamba da, napanda ndege jamani, naenda huko na kusoma ni muda mrefu sana, na hizi vyuo vya nje ni tofauti na huku Tanzania ama mkoani kwa Dar es Salaam, kwamba mtu unaweza hata likizo wiki tatu wiki ngapi ukarudi. Unapozungumzia kule, ina maana mpaka ile likizo ndefu maybe kumaliza term kabisa ama kumaliza mwaka mmoja wa masomo ndo unaweza ukarudi. Zaidi ya hapo labda baba ama wazazi wa ndugu wa karibu wawe wanaenda kule kwenda kumcheki, napo ni gharama. Kwa hiyo ndo maana analia, kwa sababu anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kuonana naye mara kwa mara, ni mbali sana, kusafiri ni kipengele na kadhalika. Haya, huyu hapa Babu Tale amekuwa wa kwanza kucomment hapa, akasema leo umeandika jambo la maana, nimesoma na nimekusaidia kulia. Sisi wa baba kwa watoto wa kike, we acha. Anamaanisha kwamba hata yeye pia Babu Tale hiki kitu anajaribu kuvaa kiatu chake, huku akisema kwamba wababa huwa ni mabesti sana kwa wale watoto wa kike na kadhalika. Hamisa Mobetto akasema Mungu akutangulie, Mungu amtangulie katika masomo yake. Zamaradi akasema hard to say goodbye. Oh, I feel you kaka, but hongera sana sana. Moja kati ya baba bora ninayemfahamu, unajali na kupenda sana watoto wako. Mwache akasome, hakuna namna. Mungu amtangulie inshallah na malengo yote yakatimie, na wapenda sana. Sudi Brown akasema kwa hiyo kwako wanakuja madem tu. Sudi bana na utani wa ngumi. Unafahamu kwenye caption yake Manara amewataja wale watu ambao wamekuwa wakienda nyumbani na huyu binti Hamida akiwa anawahudumia na kuwapokea. Ehe. Kwa hiyo je, nani atawahudumia juisi tena? Na hapa alimtaja Zamaradi, alimtaja Aunty Ezekiel, Hamisa, Batuli, Mona Lisa na wengineo. Hakuna binti hata mmoja. Sasa ndo maana I mean hakuna mwanamume hata mmoja. Ndo maana wakauliza kwamba kwako anakujaga madem tu. Mona Lisa akaja hapa akasema, wow, Hamida wangu huyo kasome binti yetu mzuri. Kila lenye kheri liambatane na wewe. Pole Haji Manara, ndo ukubwa huo, sisi wengine tushaanza kuzoea, but nakuelewa unavyojisikia. Hongera pia kama mzazi kwa kufanikisha hili. Mona Lisa anamtia moyo kwa sababu hata yeye pia ilikuwa ni wakati mgumu sana kuagana na mtoto wake pale airport kuelekea kule nchini Ukraine kwenda kusoma. Unafahamu Mona Lisa mtoto wake Sonia yupo kule pia. Kuna huyu hapa mwingine Natasha ambaye ni bibi wa Sonia, mama wa Mona Lisa, akasema du, roho inayo raha inayouma, I mean raha inayouma. Mungu amsimamie masomoni, analifuata ni kubwa na muhimu maishani mwake. Wewe tafuta Panado uponyeshe maumivu muda utakapo anyway, uponyeshe maumivu muda utakuponyesha. Mwingine akasema hapa kwako wana wahaji kabisa. Mwingine akasema masuala ya Hamida weka pembeni.
Mwingine akasema kwamba kumbe una mtoto mkubwa hivyo alafu bado unaishi kimchongo jamani. Huyu hapa anasema kwa hiyo kila kitu lazima tukijue kuhusu wewe semaji. Huyu hapa anasema kwani mkeo si yupo, atawakaribisha, alafu akacheka. Ni kama kejeli fulani hivi. Mwingine akasema pole kaka, masomo mema Hamida, shangazi zako tupo huku. Huyu ni Faizali. Mwingine akasema kwamba mashallah, huyu ni Batuli sasa. Akasema mashallah, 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 Hamida wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie mbele kwenye safari na masomo yako. Anti nakuombea sana, nyumba itapoa bila wewe, ila elimu ni kitu hasa kwa maisha ya sasa. Halafu Haji una kesi, kwa nini hukuniambia nimsindikize binti yangu? Nimeumia. Huyu anasema kwamba kwani mke wako hayupo Bugatti? Anamuuliza alafu amecheka. Huyu hapa anasema kwa hiyo sasa hivi kila kukicha unapigwa na kitu kizito kichwani. Mwingine akasema unaumia kwa sababu wahuni wa Istanbul wanaenda ku hivyo. Mwingine akaja hapa akaja aka comment akasema kwamba ndo ulie jamani, kwani safari ni kifo, Haji atarudi tu. Huyu hapa anasema kwani huna mke? Anasema unapenda maigizo kwenye maisha fala wewe. Sasa huo wakati umeupataje mpaka ukaandaa na mpiga picha? Kwa hiyo issue ya Morrison izimwe na safari ya Hamida hau. Haya sasa, wengine wanasema ni kiki tu ya kuweza kulizima lile jambo. Huyu anasema kumbe unakuaga na peace kali na hutuambii blaza, huu siri umeanza lini? Wanasema msisitize afuate elimu asije kamfuata Paula huko ataharibikiwa. Jamani, mbona Paula mnamtumia katika, yani kama ni miongoni mwa watu ambao hawafai kuigwa. Why? Jamani. Huyu hapa anasema ukiambiwa umeachana na yule mke wako unaanza kulialia mitandaoni. Kwa ujumbe huu ni dalili tosha huyo mama alisha kukimbia na akili zako za kitoto eti oh, tunananilia mafungu mafungu. We nanilia tu tuokote tukapigie dili. Si unajua ni dili eh? Ehe, nikisema dili inamaanisha ni dili. Huyu hapa akasema Haji na usanii mwingi sana. Sasa ndo unalia kwa sababu mtoto anaenda kusoma nje. Alafu shekhe, nilitarajia mtoto wako ambaye umekaa naye miaka yote hiyo angekuwa na ushungi mashallah, lakini sio kwa rasta hizo mwalimu wangu. Rasta ni haramu na mzazi ama mlezi ndo utabeba majukumu hayo. All in all, amfanyie wepesi wa masomo yake inshallah. Huyu anasema oh, nenda kasoma mke wangu mzuri mzuri na kuombea Mungu akutangulie. Jamani, kuna watu ambao tayari wameshaanza kujimilikisha. Hapa anasema unapenda show off wewe hivi. Mkoani unajua kama wanasomesha au ndo kesi umekata rufaa tena? Mwingine anasema kwamba usitutanie, umri huo sio wa kumlilia mtoto Manara. Mwingine akasema kwa hiyo kama ulikuwa unajua kwamba jibu ni kumwombea, mbona umeandika ukurasa mrefu? Huyo hapa anasema sawa, ila mkeo usimuone hapo, vipi bado amelala? Jamani, huyo hapa anasema mrudishe ashinde kusoma, asiumie tena, awahudumie hao juisi. I mean mrudishe asiende kusoma tena. Jamani, watu wana comment kweli. Kuna wanasema kwamba ushamba mzigo, unayempa matangazo kuwa mwanao anaenda Uturuki ni nani? Mbona hata Paula yuko huko? Si ungempeleka UDOM kama unataka awe karibu na wewe? Ili nalo neno. Haya sasa, hizo ni baadhi ya comment jamani, watu wengine wakishusha povu, wengine wakisema hongera kwa kuwa ni hatua nzuri sana ambayo umeifikia katika harakati za kutimiza ndoto za mtoto wako na kadhalika. Lakini jambo ambalo ameliandika hapo ni kuhusiana na ile issue ama ile hali ambayo anaifeel kwa kukaa mbali na mtoto wake ambaye amezoea mara nyingi sana kuwa karibu naye. Ehe, ni sawa kwa wakati mwingine tunaumia, lakini wengine wanasema kwamba kulikuwa na haja gani sasa? Kama ulikuwa unajua kwa habari ya kuumia, kwa nini usingempeleka vyuo ambavyo ni rahisi sana ehe, kwa wewe kumuona mara kwa mara? Lakini end of the day tunafahamu kwamba haya ni maisha tu ya kawaida ambayo kila mmoja anayaishi. Hautokaa na kitu daima, kuna kuondoka, kuna kufanya nini, mtu hawezi akakaa na wewe maisha yote jamani. Kila siku kaa tu kaa tu kaa tu, alafu kila kitu kinasahulika, alafu kuna ile hali ya kuizoea pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba Manara atakuwa tu sawa, of course, kwa hali tu ya kibinadamu atakuwa tu sawa, lakini zaidi tuendelee kumwombea huyo binti yake ambaye anaenda huko masomoni, anaenda kukutana na Paula huyu. Hehe. Haya, drop comment yako hapo niambie umeupokeaje ujumbe wa Manara. Unashusha povu na wewe ama unampongeza katika hatua hiyo ya kukuza vizuri na kumpeleka mtoto wake huko Uturuki kwenda kusomea mambo ya kurusha ndege, mambo ya urubani? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii Mary Joseph.